Wasanii pamoja na watayarishaji wa video za muziki wa Bongo Flava wameshiriki leo katika mazishi ya mwenzao ambaye si mwingine bali ni Director Khalfan ambaye alifariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wakati akipatiwa matibabu na kuzikwa jioni leo katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa miongoni mwa hao wasanii ambao wamefika ni pamoja na Baba Kaila SHETTA, lakini pia pamoja na Director Jose ambao wote walikuwa ni sehemu ya wale wasanii ambao wamejumuika kuweza kumpumzisha Director Khalfani. Na hapa wana machache ya kumzungumzia.
Taarifa kiukweli nilikuwa hapa Dar es Salaam, niko nyumbani. Actually nataka nitoke na watoto, na wakati na peruzi peruzi nikakuta na taarifa hiyo kwenye social media. Kwa kitu ambacho nilichokifanya, ile kutoka na watoto ikawa haipo tena, kwa sababu ni msiba mkubwa, ni taarifa ya kushtua. Kwa tumecancel ratiba zote na tumekuja kumpumzisha ndugu yetu leo Khalfan. Yeah.
Pole sana. Kwa kipindi hiki kifupi tumekutana na misiba mikubwa mizito kwenye tasnia yetu sehemu tofauti tofauti. Na wakati unaongea na watu pale ulikuwa unasema aisee, inabidi tupendane sana kwa sababu tunafariki na fariki na sana. Kwa nini umekuwa ukipreach sana hii kwa wasanii wenzio?
Kwa sababu kwanza kifo ni ibada, lakini pia ni kukumbushwa, umeelewa? Kukumbushwa kwamba sisi kama vijana, especially kama vijana, kwa sababu tuko wengi pia vijana, tupendane, umeelewa bwana? Haina haja sasa hivi ya mambo ya kuvimbiana, kugombana. Inanikumbusha pia kama una nafasi ya kusaidia kwa nafasi yako, mtu kaja kukuomba msaada, msaidie kwa nafasi yako, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaweza kukichuma sasa hivi kama vijana. Umri wa kuishi duniani umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kufarakana kama vijana, lakini pia ni kutumia muda wako kuishi vizuri. Once you have time, just enjoy your life, kwa sababu muda ni mdogo sana duniani. Lakini tuwe watu wema wa kupendana, kusaidiana kama nilivyosema, kwa sababu hivi vifo vina ishara kubwa sana. Ishara kubwa sana, especially sisi vijana. Mimi nikiona vijana wanazozana kiukweli, katika nafsi moyo wangu unakuwa nahuzunika sana, kwa sababu nikikumbuka tuna umri mdogo sana duniani, inanifanya niendelee kusema hivi, kuwakumbusha vijana wenzangu.
Poleni sana. Kwa nafasi ya career yako ya muziki umekutana na director Khalfan. Pengine umewahi kufanya naye kazi pia. Kwa machache unaweza kutuambia juu ya maisha yake, alikuwa ni mtu wa style gani? Alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye kazi, nje ya kazi, kwenye lifestyle pia?
Khalfan mimi kanikuta nimeshakuwa SHETTA, lakini nimepata bahati pia kufanya naye kazi katika mziki. Napendaga kusema bwana, katika watu wanamziki ambao unaweza ukakaa naye na nikigundua kama umegombana naye ndakushangaa ni Jinako. Jinako nikikuona umegombana naye ndakushangaa sana, kwa sababu ni mtu ambaye humble kapitiliza. Sasa kwenye madirector ukigombana na Khalfan utakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu ni mtu ambaye yeye yuko na maisha yake, yuko yani down to earth, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu mwema, yani tumeondokewa na mtu mwema. Kama ulishawahi kusikia ugomvi wa Khalfan na mtu, basi ugugo vizuri. Khalfan ni mtu mwema, na hii sio kwa sababu ametangulia mbele zake, ni kwa sababu ni mtu mwema kweli, ndio maana nimesema. Kwa hiyo nimefanya naye kazi. Nakumbuka muda mrefu tulitumia, tulienda South Africa na Khalfan akiwa na Fadhili alikuwa meneja. Tulienda nia na madhumuni tukushuti video ya Mugachelele kipindi kile Q-Boy yuko Wasafi, tulisafiri nao, lakini mambo yakabadilika kule, tukafanya na director Nicholas yule mzungu, lakini Khalfan ali engage kama idea yake na vitu vyake, kwa sababu tulishachola tangia tuko hapa Tanzania. Kwa hiyo namkumbuka, ukipiga naye story unakuja kugundua kwamba ni mtu mwema sana. Lakini pia ni mtu ambaye creative, very creative katika kazi zake, na ndio maana alipata nafasi hiyo ya kufanya vizuri katika soko, katika tasnia yetu ya muziki na videos, director bingwa na bora kabisa Khalfan. Yep.
Tukiwa tunaendelea kusherehekea maisha yake, chochote unatamani kutuachia sisi kama funzo kupitia maisha yake?
Nitoe rai kwa vijana wenzangu, wa Tanzania wenzangu, tupendane. Maisha mara mwisho ilikuwa miaka 70, naona tunapunguza. Kwa hiyo kama una miaka 35, 40 unaenda huko 20 na ngapi, kama bado hujui kama maisha ya duniani ni machache sana kwa sisi vijana, basi chukua hii, tupendane.
Kwa sababu tuna maisha madogo sana hapa. Tunapoenda hatupajui, kwa hiyo tuandae mazingira mazuri huko tunapoenda kwa imani zetu za dini zinazotuelekeza. Langu ni hilo.
Shukran sana.
Poleni sana.
Shukran sana.
Kwa uchache pengine, wakati taarifa zinafika ulikuwa maeneo gani? Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kuipokea?
Niweze kusema ni kwa bahati mbaya taarifa nimeipata ndo naamka. Uzuri toka tatizo limetokea nilikuwa na communicate sana na Hansi kujua utaratibu wa ndugu yetu anaendeleaje kuhusiana na matibabu na nini. Kwa nashukuru Hansi alikuwa ananipa update na nini. Kwa hiyo nimeamka nikakuta taarifa kwenye group kwamba jamaa tupo naye tena. Basi tukasema ni kazi ya Mungu, huwezi kulalamika. Tunashukuru Mungu. Kwanza ni mtu ambaye tumefanya naye kazi, ni mtu mwenye roho sana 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 sana. Yeah.
Poleni sana. Kwa sisi ambao tulikuwa tuna nafasi ya kufurahia video zake peke yake bila kumuona yeye kwa ukubwa, tulikuwa tunafurahia video zake, lakini nyinyi mlikuwa mna nafasi ya kuexperience pia maisha yake. Kwa maneno machache, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabisa jamaa ana roho sana. Nakumbuka kipindi hata Alfani na Hanscana walikuwa hawajapata majina bado, tuko kwenye ile community ya kujitafuta. Nilishia kuwa namkodishia kamera Alfani. Ni mtu ambaye alikuwa yuko poa, yuko on time. Sijui hata kama alisha kugombana na mtu. Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema sanaa yetu au industry yetu imepoteza mtu ambaye kimsingi bado tulikuwa tunamhitaji, lakini hatuwezi kulaumu, inabidi tushukuru tu kwa hiki ambacho kimetokea.
Poleni sana. Pengine wakati unaambiwa alipata tatizo la kudondoka, scenario ilikuwaje?
Kwa experience yangu mimi ilinishtua kwa sababu naelewa matatizo ya kuparalyze na nini naelewa. Kwa hiyo nilijaribu kutoa ushauri nini kifanyike, hatua gani zifuatwe na nini, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tumempenda Mungu amempenda zaidi, basi ibidi tuishie hapo na kushukuru. Yeah.
Poleni sana. So baada ya kutoka hapa msikitini, nini kitakuwa kinafuata?
Tukitoka msikitini tumekubaliana tusimpakize kwenye gari, tumbebe ndugu yetu tutembee naye mpaka kwenye makaburi, and then baada ya kutoka kwenye makaburi tutaenda nyumbani kwake, ambapo ni wanasema ni Kunduchi. Ya, kwa kutoka kushampumzisha tutaenda Kunduchi kwa ajili ya kutoa pole kwenye familia na nini. Baada hapo kila mtu atatawanyika. Yeah.
Poleni sana na nashukuru sana kwa muda wako.
Ya, shukrani sana.